Sana asubuhi, omba sana na mchana, omba sana na jioni, Bwana hutusikia. Mungu hujibu maombi. Mungu hujibu maombi asubuhi na mchana, hata hutungojea tena wakati wa jioni. Ninawashukuru sana kule Itewe, kanisa la Isanga Mbozi, kwa sababu watoto wale jana wamesema wamekusanyika na wao wako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alfa, tumeimba wimbo huu makusudi kwa sababu jana mmesema mlikuwa mnatuombea. Watoto, jana tumeombewa. Unajua, mnapoomba Mungu anasikia. Watoto, tukiomba Mungu anasikia na Mungu anatenda. Mungu
Huyu hapa ananikimbiza.
eh?
Huyu hapa ananikimbiza.
Nini?
Huyu hapa ananikimbiza.
Kwa nini unamsumbua? Kwa nini unamsumbua? Hebu kaeni watoto niwaambie kwanza. Hebu kaeni, hebu kaa kwanza, pole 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 mwanangu. Kaa hapa. Nenda kaa pale na Gideon. Rafiki zangu, swali kubwa najiuliza, pale unapokuwa umeonewa, wewe huwa unakimbilia kwa nani? Hebu niambie, nyumbani kwenu ukionewa, huko shuleni unaonewa, unasema nitakusema kwa nani?
Kwa mwalimu.
Ehe, na mtaani ukionewa, Samuel, ukionewa mtaani unasema nitakusema kwa nani?
Kwa mzazi.
Kwa mzazi. Niambie wazazi waliopo kati ya baba na mama, huwa unasema kwa nani? Ni nani bingwa gangwe nyumbani?
Kwa baba. Kwa baba.
Kwa baba. Sumai, ni nani ambaye unasema nitakusema leo? Ni nani ambaye unajua nyumbani?
Nitakusema kwa baba.
Kwa baba. Kumbe baba ndio walinzi, ndio mnajua, ndio kila kitu. Lakini swali nauliza, ikitokea sasa, ikitokea unalia pale nje, unalia unalia, nani huwa anaitika haraka kutoka ndani kati ya baba na mama anayekuja kukusaidia? Gideon, mpe Gideon microphone. Nani huwa anakuja kati ya baba na mama? Nani anakuja haraka?
Nasema kwa baba.
Takusema kwa baba, usiniseme. Gideon, usiniseme kwa baba. Haya, nani ukionewa ukalia nje, huwa nani anawahi kati ya baba na mama?
Mama.
Hey, mama. Mama mna sifa za kuwahi. Hey, sikilizeni niwaambie, somo la leo linasema kilio kikuu jangwani. Kilio kikuu. Unajua maamuzi yako leo ndiyo furaha yako. Palikuwa na mama mmoja. Mama huyu alikuwa amepakata mtoto wake aliyempenda sana. Na tazama, walikuwa wamebeba chakula, mikate na maji. Safari ilikuwa ndefu katika jangwa wakipita. Mtoto akaanza kulia, maana chakula kile kilikuwa kimekwisha. Hawakuwa na maarifa tena. Mtoto analia, chakula kimekwisha, mama hawezi kumnyonyesha, maji yamekwisha, mikate imekwisha, afanye nini jangwani? Mama akatafakari, sina njia, huyu mtoto atakufa hapa jangwani, bora nimtandikie sehemu, nimtandikie sehemu, nimuweke mtoto huyu. Kikombe changu hakina maji, chakula nimemaliza.
Potelea mbali, akatazama mahali karibu na kichaka cha jangwani, akamweka mtoto wake, akamlaza. Kwa masikitiko akaondoka akisema, bora niende zangu pembeni, nikae pembeni, nikae, sitaki kumwona mwanangu mwenyewe anakufa. Mama wanapenda watoto wao kweli kweli, ndio maana mama hukimbia kwa haraka, wanapenda. Hawatafurahi watoto kama hawa kuwaona wakifa. Inahuzunisha kiasi gani! Je, Mungu angeweza kusikia sauti ya mtoto huyu anayelia? Maana hakuna mtu mwingine jangwani. Na ndipo Sumai, tusomee fungu hili zuri nalolipenda, Mwanzo 21 fungu la 17, nalo linasema, Sumai soma.
Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia,
Una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Hajiri asijue, akaenda kwa mtoto. Justin, hebu soma fungu hilo vizuri, Mwanzo 21 fungu la 19. Justin, soma kwa sauti kama vile Justin, soma. Tunaweza kusoma wote?
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akajaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Amina, haleluya. Mungu akafungua njia. Amesikia sauti, lakini bado anatoa alilohitaji. Anatoa maji kwa mtoto, anapata maji, anampatia maji. Kama Mungu anafanya hivyo, alifanya hivyo kwa Ishmael ambaye tunamuita Ismail. Wakati huo jangwani alipolia, Mungu akasikia. Hakusema nimesikia sauti yako mama, alisema nimesikia sauti ya mtoto wako. Kumbe Mungu anasikia sauti ya watoto. Mungu anasikia sauti za watoto. Haleluya, watu wote. Hata leo atasikia sauti yako. Rafiki zangu, kama alisikia kilio cha Ishmael katika jangwa lile la Beersheba, hata leo atasikia sauti yako ukiomba. Mtoto katika nyakati zote, hata ukifikia ukomo wa uwezo wako wa kufikiri kwamba nina njaa, nimefika mwisho, wewe lia tu kwa Mungu, atasikia. Pale ambapo umefanya mitihani unapata 0-0, lia tu, Mungu atasikia. Mlilie, atakusikia. Saa ikifika atakupatia maji, atakupatia hitaji lako, atakutendea mazuri, atakusaidia kwenye mitihani. Wanaokuonea hawatakuonea tena. Mbona mtakuwa marafiki? Mbona hamtahuzunika? Chukua mambo haya matatu, chukua haya mambo matatu. Ukitaka kuomba leo tunajifunza jinsi ya kuomba. Ukitaka kuomba watoto, fuatisha maneno haya. Moja, sema moja. Moja, sikusikii. Moja.
Moja.
Mpe Mungu utukufu. Mungu apewe utukufu na shukurani. Unaanza, unapoanza kuomba, uwe umepiga magoti, umesimama, vyovyote vile, umelala kitandani, unaumwa, basi kama umepiga magoti, unasema kwanza, Mungu utukuzwe. Asante Mungu muumbaji. Asante Mungu muumba wa mbingu na nchi. Mpe kwanza utukufu. Nimesema moja, mpe Mungu utukufu.
Kufu.
Mbili, sema mbili.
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 Nimesikia hiyo besi Gideoni. Mbili, ungama, yes, ungama dhambi.
Mbili.
Sema ungama dhambi.
Ungama dhambi.
Ungama dhambi.
Mwambie baada ya kumpa sifa, mwambie Mungu nisamehe kwa sababu nimeiba, nimepiga, sikutii wazazi. Mwambie makosa yako yote, na kama ulimsamehe rafiki yako alikukosea, umsamehe, ndipo uombe msamaha kwa Mungu. Sema tatu, Mwambie shida yako sasa.
Tatu.
Shida yangu ni maji ya kunywa, shida yangu ni darasani, shida yangu kuna mtoto mgomvi alinikimbiza mpaka hapa mbele, shida yangu mimi sina pesa za ada, wasaidie wazazi wangu. Mwambie shida zote. Mungu wetu ni kila kitu. Mungu wetu anamsikiliza kila mtu. Hata wote tukianza kuomba hapa, Mungu anasikia. Anamsikia mtu mmoja mmoja, mtoto mmoja mmoja. Sikio lake sio zito kwamba sisikie, kwamba eti yuko bize kumsikiliza Gideon au kumsikiliza Justin. Yeye anasikia watu wote. Wewe omba kila kitu unachotaka kwa Mungu. Pumzi yako na iwe maombi. Hebu tupumue. Chagua wakati mwingine ukitembea, hata sema Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika unaendelea kukalili hapo ukiomba Mungu. Bwana atujalie kila siku, mpigie simu Mungu asubuhi, mchana, jioni. Usikubali kutoka nyumbani asubuhi kwenda shule hamjaomba. Sema sijaomba.
Sijaomba.
Usitoke nyumbani kabla
Sijaomba.
Usiende kulala kabla
Sijaomba.
Usitake kula kabla
Sijaomba.
Usitake kujisomea kabla
Sijaomba.
Leo mtoto mmoja, wote tutaomba halafu tutaimba. Fumba macho tuombe. Nitaomba nanyi wote mtanifuatisha hata vituoni. Wote tutaomba. Asante Mungu.
Asante Mungu
uliye muumbaji wetu,
uliye muumbaji wetu,
utusamehe makosa yetu leo,
utusamehe makosa yetu
tuliyoyafanya.
Tuliyofanya.
Taja kosa ulilolifanya leo. Mungu wetu,
Mungu wetu,
utubariki katika vipindi hivi,
utubariki katika vipindi,
utupatie mahitaji yetu ya msingi,
Utupatie mahitaji yetu ya msingi,
nguo za kuvaa, chakula na akili, kwa jina la Yesu.
nguo za kuvaa, chakula na akili, Kwa jina la
Wote tuseme amina.
Amina.
Sasa unajua kuomba, na kama unajua kuimba, simama tuimbe.
Ni ahadi yake kwamba atarudi kuja kuchukua wanaompenda. Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele? Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele?
Haleluya.
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Najua hakika
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Mbarikiwe leo jioni, sisahau kuomba. Hata nikitoka watoto tunapokwenda, endeleeni kutembea mkiomba, mkiomba. Chukueni vitu vyenu huku mkiomba. Chukua ulichokuwa nacho chote, chukua chote, hata kikoi chukua, hata pochi chukua. Ukishika pochi hivi ukitembea, unaomba Mungu. Ukichukua hiki unaenda tembea ukizungumza na Mungu. Bwana awabariki.
Ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii nyingine tena siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii mikutano mikubwa. Tunazidi kupata taarifa za watu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Watu wengine nimeambiwa wako Kigoma, maeneo ya Kasulu. Kuna watu wengine nimeambiwa wako Bwambo, maeneo fulani panaitwa Mweteni. Wanasema wanapata hii mikutano vizuri sana. Na sehemu nyingi pia tumekuwa tukipata taarifa kwamba wanapata taarifa za mikutano hii na mambo yote ambayo yanakuwa yanaendelea. Siku ya jana tuliweza kuzungumza kwa uchache, lakini kabla sijaweza kuwapitisha katika kitu ambacho siku ya jana tuliongea kwa uchache, ninatamani kwa dakika chache utaomba na mimi nitaomba. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii. Umekuwa nasi sana kuanzia siku ya jana mpaka siku ya leo. Tunakwenda sana kwa sasa hivi tena kwenda kujifunza na kuangalia kwa uchache nini tutazamie katika jangwa la maisha, katika mtazamo na dhana ya afya ya akili. Kuwa nasi katika siku ya leo, ukatubariki, ukatupigania, tukazidi kujifunza na tukayaishi haya mambo, kwa sababu katika haya tunaishi kulingana na Mungu nataka tuishi vipi katika nyakati hizi za mwisho. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana tulipeana mtazamo wa msingi kuhusu nini maana ya afya ya akili. Na tukisema afya ya akili tunapelekana katika muktadha upi? Tukisema utulivu wa akili tunapelekana katika muktadha upi? Na siku ya jana niliweza kutoa maana mbili za msingi. Maana hizi zinatupeleka katika hoja yetu ya msingi. Tukisema afya ya akili tunamaanisha kitu gani? Na afya ya akili tukasema ni uwezo wa kujikubali na kuwakubali wengine. Ni uwezo wa kuweza kuchukuliana na kupokea hisia unazokutana nazo na bado ukawa mzalishaji katika jamii. Tukasema kwamba afya ya akili ni uwezo wa kutambua nguvu ulio nao. Kwa Kiingereza tukasema kwamba uwe na uwezo wa kujua strength zako na weaknesses zako, uweze kuchukuliana na misongo ya maisha ya kila siku, kwa sababu tulijifunza maisha yetu yana changamoto, maisha yetu yana dhiki, maisha yetu yana mambo mengi ambayo sio wote tunayamudu kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vinatokea. Na mwishoni tukasema huyu mtu ingawa anapitia hayo yote katika maisha, aweze kuwa mzalishaji, aweze kuwa baba bora, aweze kuwa mama bora, aweze kuwa shangazi bora, aweze kuwa mfanyakazi bora wa ile taasisi, aweze kuleta tija katika maisha, tija katika maisha haya ambayo Mungu ametupa. Na tunasema Mungu ametupa haya maisha kwa sababu anatuamini tunaweza tukaishi katika zama hizi. Kwa utulivu wa akili unatuleta katika dhana ya msingi kwamba utulivu wetu utatupatia ule uwezo mkubwa wa kufanya mambo ambayo Mungu aliyaweka ndani yetu. Imani ambayo Mungu ameiweka kwa binadamu wote katika maisha yetu tunaipata na kutekeleza kama tunakuwa na utulivu, na tutaishi katika ile nguvu ambayo tuko nayo. Siku ya leo tunataka tuangalie kitu kimoja. Tumekuwa katika dhana hii ya jangwa na tunatamani kutoka katika jangwa, jangwa lenye mambo mengi. Watu wengi huenda ambao mshasafiri na kufika maeneo ya jangwa, kuna vitu vingi tunakuwa tukijifunza na kuviona katika maeneo yale. Mchana kunakuwa na jua kali sana, usiku kunakuwa na baridi kali sana, na lile vumbi na ule mchanga wa kule maeneo ya kwenye jangwa, kuna wakati unawafunika watu, watu wanakata tamaa. Istiari hii nataka itupeleke katika muktadha halisi wa jangwa la maisha tunaoishi kila siku, kwa sababu tunatofautiana katika mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu. Na tuliambiana kwamba unachopitia wewe sipitii mimi, ninachokitazama mimi ukioni wewe. Na jana nikakazia katika hoja ambayo leo tutaikazia pia kwa msingi, tukisema kwamba ni uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia, kwa sababu kila mtu ana hisia zake, na hizi hisia zinatuletea tafsiri ya maisha kulingana tuliwahi kuambiwa nini. Kwa katika hali yote ya kukatiza katika jangwa, katika namna ya kuishi katika haya maisha, kuna mambo mengi ambayo tunapitia. Wakati mwingine kwenye jangwa mtu anaweza akakata tamaa kwa sababu haoni kesho, haoni kwamba kuna nini kule anapokuwa anakienda, haoni njia inaendaje, haoni matumaini katika hiyo safari. Jangwa hili linatufanya wakati mwingine tunajihisi labda ni wapweke, kwamba huenda nitakufa muda wowote, huenda hakuna mtu ambaye anakiona kitu mimi ninachokipitia, na mtanziko huu unakuwa mkubwa, njia panda inakuwa ni ndefu, na mashaka haya yanatufanya kwamba tuone basi maisha hayana maana. Kiu katika jangwa, hali ya kujiona huna msaada. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha ambayo tunaishi kila siku. Utasikia kuna sehemu fulani kuna mtu amejiua kwa sababu vikoba vimemsonga sana.
Utaanza mwingine atasema huyu mjinga kabisa, anajua kwa sababu gani? Ili jambo lisikie tu kwa mtu mwingine. Utasikia mtu mwingine anasema kwamba kwa hiyo amekosa kazi anaamua kujiua kwa sababu gani? Hii habari isikie tu kwa mtu mwingine, ikikupata kwako inawezekana ukawa na hadithi nyingine ya kuweza kusimulia. Kwa hiyo tunataka tutambue kwamba mawazo yetu siku zote yanatuletea aina fulani ya hisia. Mawazo yetu yanatuletea aina fulani ya hisia. Na hizi hisia siku zote zinaamua msukumo fulani ndani yetu. Zinaamua msukumo fulani ndani yetu. Na huo msukumo utatufanya sisi tutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huo msukumo utatuletea aina fulani ya tabia. Niliwahi kuambiwa hapa kuna nyoka wanapatikana. Kwa hiyo nikifika hapa nyoka anapopatikana, nikiwa hapa, ile kwa Kiingereza tunasema fright and fight itakuwepo. Kwa hiyo nikiwa hapa hofu na mashaka itaanza kutokea, nitabadilika hisia zangu, nitaanza kunyatanyata kwa sababu nilishaambiwa hapa ndo maeneo kuna nyoka. Na nyinyi mnajua hata ile tabia ya wazazi wetu akitulea nyumbani, siku baba yuko nyumbani watu wote wanakaa sawa sawa. Wanatoka hata kwenye kile kiti chake anachopenda kukaa, wanatoka kidogo, sasa baba leo kaja. Siku mama baba akiondoka, watu wanaanza kutembea kama baba yao pale nyumbani. Ndo tabia zinabadilika kwa sababu tuna taarifa kwamba hayupo leo, leo hayupo, kwa hiyo tunakaa sehemu yetu pale. Siku akiwepo tunabadilika. Na hii ni kawaida kwa binadamu wote kubadilika tabia zetu kutokana na taarifa tulizonazo na tuliwahi kuambiwa kitu gani. Sasa nataka tukubaliane kwamba maisha yetu yana changamoto na jinsi unavyoweza kupambana na changamoto hiyo na taabu yako bila shaka unavyokuwa unaikabili inatofautiana na mtu mwingine. Kwa hiyo lazima tuweze kupata muktadha sahihi wa kutusaidia kuchukuliana na haya mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha. Katika jangwa wanakuambia kuna chemchemi zinaitwa oasis. Oasis zile zinatoa kidogo matumaini ya maisha katikati ya jangwa. Katika maisha yetu tunaoishi lazima uwe na taarifa sahihi katika hizi changamoto unazopitia. Hizi changamoto unazopitia ninaweza nikapata msaada kiasi gani? Kitu gani nakipata katika hizi changamoto unazopitia? Siku ya jana niliwaambia kitu cha msingi katika fungu moja katika Biblia, anasema msifadhaike mioyoni. Kwa sababu katika maisha yetu tuna fadhaa nyingi, na fadhaa ninazopitia mimi huenda ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo usinishangae mimi ninavyochukuliana na mambo. Na neno la Bwana linatutia matumaini katika jangwa la maisha ambalo tunatamani kutoka, tusifadhaike katika mioyo. Yesu huyu ambaye yuko katika maisha yetu anasimama kama ile oasisi katikati ya jangwa, kututia matumaini kwamba mimi niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hata kama ada haipatikani basi tulia. Na jana niliwaambia ukipitia changamoto usishtuke. Ukishtuka unataka kuamini kwamba hakuna mtu anayeshuhudia unachopitia. Kwa hiyo nataka niwatie moyo katika yote tunayopitia katika maisha, lazima tukubali kwamba yuko Mungu anaona na ameruhusu na yuko pamoja katika yote mpaka mwisho wa mambo yote. Kuna wakati atakuja kutuburudisha, kututia moyo, na lazima tujue.
Jangwa, hakuna dalili ya uhai, joto ni kali, upepo ni mwingi. Hata ukipanda mche ni ngumu mche huo kuota na kukua, hakuna kivuli. Unataka kukata kiu? Ai, Hamna maji. Hakuna mche unaoweza kuota. Macho yanatamani kuona mwisho wa jangwa hili, lakini mwisho hauonekani. Mpendwa, Mungu amekusudia kututoa katika jangwa. Mei 11 mpaka Juni 2 mwaka huu wa 2024, kutoka katika mji wa Kahama kutakuwa na sherehe kubwa ya kutoka jangwani. Karibisha rafiki yako, karibisha jirani yako, wewe mwenyewe karibia.
Umekwenda vipi? Na hata mimi nashangaa mahali fulani ukienda hata usalimii watu, utakuwa na changamoto sana. Lazima tusalimiane kabla jambo lingine halijaanza. Hata mimi nikija hapa lazima nisalimiane na nyinyi kwanza, nijue mmebeba kiasi gani, mmezibeba vipi changamoto zenu, na unavyonijibu naweza nikajua huyu mtu yuko salama kiasi gani. Majibu yako yanaweza kumwambia mtu yuko salama au anapitia changamoto kiasi gani. Na mwisho nazidi kukazia, hakuna afya bila afya ya akili. Nitakuwa nikilisema kila siku. Jana nilisema na leo nitasema tena, hakuna afya bila afya ya akili. Afya ya akili ndio inatufanya sisi kuwa tofauti na viumbe vingine. Yaani mimi nitakuwa na uwezo wa kureason, wa kuamua, wa kuchagua, kwa sababu utashi wangu uko tofauti. Sasa tusipoitunza katika mustakabali mzuri, maisha yatakuwa hayana maana. Ubora wetu utaingia dosari sana, na mwisho utaona maisha magumu, kwa sababu watu wamechagua njia tofauti ambayo ni tofauti na mtazamo wako. Na nyinyi mnajua haya maisha yanahitaji umakini wa hali ya juu, kwa sababu maisha yana mambo mengi sana. Nimekuwa nikikazia na nitakazia kila siku. Ofisini pale unapokuwa unakaa, kuna taarifa nyingi unakutana nazo, vitu vingi vinapita, watu tunashika simu zetu, vitu vingi vinapita katika simu zetu. Tukitoka majumbani mwetu asubuhi, lazima ukague gari lako, kwa sababu unajua kuna changamoto utakutana nazo. Watu wanachaji simu zao kwa sababu wanajua kuna changamoto usipochaji simu yako. Mwingine mpaka akiingia kwenye gari anauliza kabisa, hilo gari lina sehemu ya kuchajia? Kwa sababu hata kitabu za kijingajinga huko njiani. Utakuja kugundua kila mtu anapambana na hali yake, anapambana na vitu vyake anavyopitia, kwa sababu anajua uwezo wake ulivyo. Na ndio maana toka mwanzo nimekuwa nikikazia, ninasema kwamba nikizungumzia hii afya ya akili namaanisha awe na uwezo wa kuchukuliana na misongo ya maisha kila siku anayopitia, kwamba ujijue uwezo wangu mimi ukoje ili niweze kupita hapa. Hili jambo kama siliwezi, niseme kabisa ili bora afanye mtu mwingine, mimi sitalimudu zaidi. Kuna mambo nayapitia na hisi nikijihusisha hili na hilo, mambo yangu hayataenda vizuri. Na ninawatia moyo kila siku katika maisha yenu ya kila siku, pambana sana kutunza afya yako ya akili. Pambana sana kupata utulivu wako wa akili, utulivu utakao kusaidia kila siku kuishi kulingana Mungu anataka uishi vipi. Na kwa sababu tuliamini kwamba tukizungumzia afya tunaleta mkazo zaidi pia hata afya ya kiroho. Ndio maana kila siku naingia na fungu nasema kwamba mpenzi, naomba ufanye nini? Uweze kufanikiwa. Kwa sababu kupitia mafanikio ambayo tunaamini Mungu anatupa na tunafanya sala kwake yeye kila siku, inatusaidia kuweza kuchukuliana sawasawa na mambo tunakutana nayo kila siku, kwa sababu kila siku kuna mambo yako tofauti, mambo ambayo tunakutana nayo kila saa, kila wakati. Ni lazima tukae katika muktadha wa kuweza kutusaidia. Mungu na awabariki sana. Mungu na atupiganie kila siku katika mapambano yetu ya kila siku, katika majangwa yetu ya kila siku, katika vitu tunavyopitia kila siku katika maisha yetu, tukazidi kusimama imara tukijua yuko pamoja na sisi na anatutia moyo na anatutakia heri na anatamani tuweze kufanikiwa, kwa sababu nia yake sisi ni tuweze kuwa watu mafanikio. Na tuko hapa kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kuleta tofauti na kuleta utofauti katika maisha kupitia mafanikio ambayo tunayapata. Ninatamani tuweze kusimama kwa ambao wapo karibu. Tutafunga kwa ombi kipindi chetu, na niwakaribishe tena kesho na kesho kutwa na siku zingine, tuzidi kualika watu wengine kwa ajili ya vipindi hivi. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya nafasi hii nzuri aliyotupatia. Umekuwa mwema sana na tunaamini hivyo. Hata sasa unatutegemeza katika mengi, umetusaidia pia kuweza kujifunza na kuelewa hili jambo. Vipindi vingine vinaendelea.
Katika namna pekee nazidi kuwakabidhi mikononi mwako watumishi wako ambao watazidi kusogea hapa mbele. Hata Pastor Mwakalonge ambaye atakwenda kuzungumza, ukambariki na ukamtumie ipasavyo kutusaidia kutuvusha katika jangwa hili ambalo tunapitia katika maisha yetu ya kila siku. Endelea kubariki mikutano hii, bariki watu wote ambao wako katika sehemu mbalimbali wanaotufuatilia na kutusikiliza kila siku, na wakazidi kubarikiwa na kuvuka salama na kutoka katika majangwa mbalimbali wanaopitia katika maisha. Na Mungu wetu, endelea kututegemeza katika yote. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Heri wale wamchao Bwana, wana heri sana, waendao katika haki na kweli yake, waishio katika misingi ya uadilifu. Bwana anapenda tuwe kama hao. Heri wale wamchao Bwana, wana heri sana, waendao katika haki na kweli yake, waishio katika misingi ya uadilifu. Bwana anapenda tuwe kama hao. Nitawafundisha kweli watu wapate kujua, nitawaelekeza njia sahihi ya Bwana, nitawafundisha kweli ya neno lake, maana mimi ni mjumbe wa Bwana, sitaogopa. Nitawafundisha kweli watu wapate kujua, nitawaelekeza njia sahihi ya Bwana, nitawafundisha kweli ya neno lake, maana mimi ni mjumbe wa Bwana, sitaogopa. Kuna heri kumjua Bwana na kuacha uovu, kutembea kwenye njia zake zilizo salama. Awapenda wale wote waichukiao dhambi. Bwana anapenda tuwe kama hao. Kuna heri kumjua Bwana na kuacha uovu, kutembea kwenye njia zake zilizo salama. Awapenda wale wote waichukiao dhambi. Bwana anapenda tuwe kama hao. Nitawafundisha kweli watu wapate kujua, nitawaelekeza njia sahihi ya Bwana, nitawafundisha kweli ya neno lake, maana mimi ni mjumbe wa Bwana, sitaogopa. Nitawafundisha kweli watu wapate kujua, nitawaelekeza njia sahihi ya Bwana, nitawafundisha kweli ya neno lake, maana mimi ni mjumbe wa Bwana, sitaogopa. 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 Maana mimi ni mjumbe wa Bwana, sitaogopa.
Mwanangu, niliangikwa mimi msalabani ili wewe upate kupona. Kwa upendo na kusihi mwanangu, pokea kafara yangu. Kwa upendo na kusihi mwanangu, pokea kafara yangu.
Ni damu ya thamani, ya thamani.
Mwokozi wangu alimwaga pale msalabani,
ili mimi nawe tupate uzima. Asante Yesu kwa kunipenda mimi. Ni damu ya thamani, ya thamani.
Mwokozi wangu alimwaga pale msalabani,
ili mimi nawe tupate uzima. Asante Yesu kwa kunipenda mimi.
Damu iliyomwagika ni ondoleo la dhambi kwetu sote tuliopotea. Tena tukirudi kwake yeye atatupokea, kwani amenena kwa kinywa chake. Njoni nyote msumbukao na dhambi, nitawapumzisha nyote. Njoni nyote msumbukao na dhambi, nitawapumzisha nyote.
Ni damu ya thamani, ya thamani.
Mwokozi wangu alimwaga pale msalabani,
ili mimi nawe tupate uzima. Asante Yesu kwa kunipenda mimi. Ni damu ya thamani, ya thamani.
Mwokozi wangu alimwaga pale msalabani,
ili mimi nawe tupate uzima. Asante Yesu kwa kunipenda mimi. Asante Yesu kwa kunipenda mimi. Asante Yesu kwa kunipenda mimi. Asante Yesu kwa kunipenda mimi.
Kupitia 0752752064 nambari hiyo ya ujumbe. Asante sana Lawena Nsonda kwa ujumbe wako kutokea Makongorosi Chunya.
Kule Mbeya, lakini pia asante wale ambao wanajiunga nasi kupitia redio wa shirika wetu kutokea kule Ruvuma Salvation FM. Wao wamejiunga na sisi na matangazo haya yanasikika mkoa wa Ruvuma, lakini mbali na mkoa wa Ruvuma kule Loliondo nao Loliondo FM wameungana nasi, matangazo haya pia yanasikika kule Umasaini, na ninaweza kuwasalimia kwa lugha ya Kimasai, Measi Sengai, watakuwa wameitikia bila shaka.
Ehe, ujibu umesha okay, sawa, una imani hiyo.
Ndarase.
Lakini pia kutoka kule mbali kabisa Bagamoyo, katika tawi la shule Sabato la Ubafu wanatufuatilia moja kwa moja. Asante sana Jona kwa ujumbe huo, naamini kabisa mnaendelea kutufuatilia. Lakini pia kesho tutakuwa na siku ya maombi. Kwa hiyo ikiwa una tatizo lako, una shida yoyote, nambari hiyo ambayo ameitaja Kija Mpunzi, endelea kutuma maombi yako, hakika yatafika sehemu salama.
Ni wakati wa kutoka jangwani sasa, na sasa ni kuelekea katika ndoa sifa. Pengine kwa wana wa Israeli walivyokuwa safarini kule jangwani, mwanamke alikuwa na wajibu gani alipokuwa jangwani?
Alihakikisha watu hawakosi chakula jangwani. Kapu lake lilijazwa na vitu mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanatembea jangwani lakini wanapata chochote. Lakini pia kuna wanawake kati ya hiyo miaka 40 walibeba mimba, wakapata watoto, walinyonyesha. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo mwanamke alifanya hasa walipokuwa katika safari hii ya jangwani.
Basi hivyo leo Mungu anamtumia tena Mama Debora Urio, kama ilivyokuwa kwa Musa alivyonung'unikiwa na katika magumu aliinyosha fimbo yake na bahari ya Shamu ikagawanyika. Tunatamani leo Mungu amtumie Debora Urio kunyosha mkono wake kwa maneno yake aliyoweka katika kinywa chake ili kusudi ndoa zetu sifa zipone. Tunatambua ya kuwa pengine wanajangwa katika mahusiano, katika mafarakano na mambo ambayo yanafanana na hayo. Tunatamani leo Mama Urio akinyosha fimbo yake kama Musa alivyonyosha bahari, na iwe shwari ya ndoa.
Mimi namhitaji kila mwanamama aandae kapu lake, kuna madini Mama Urio anakuja nayo.
Sasa mwanababa lini?
Kaa kwa kutulia.
Tukijua kwamba Mungu amekusudia kututoa kwenye kila jangwa la maisha yetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine ya kujifunza maneno yake matakatifu.
Yatosha jangwani.
Kabla hatujaendelea, tuombe pamoja. Simama pamoja nami tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu na uweza, jina lako litukuzwe. Leo tena watoto wako tuko mbele zako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atufundishe maneno tutakayojifunza yapate nafasi ndani ya mioyo yetu. Tunaalika uwepo wako katamalaki mahali hapa. Tunakwenda kinyume na kuharibu hila na mipango ya ibilisi katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina. Tunawashukuru watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kutoka katika vituo mbalimbali. Kuna kituo pale Morogoro Polyclinic, tunawasalimu na tunawashukuru kwa ajili ya mrejesho wenu mkiongozwa na Lilian Msalia. Lakini pia kwenye kile kituo cha ndugu zetu walioathirika na madawa, endeleeni kufuatilia Na Yesu ambaye ni tabibu mkuu atawaweka uhuru mbali na huo uraibu. Somo letu la leo tunaendelea na mwendelezo wa masomo yale ya uchumba, na sasa leo tunaingia katika masomo ya ndoa. Tunafahamu ya kwamba chanzo cha familia ni ndoa, na chanzo cha ndoa ni Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni. Sikia, Mungu ameanzisha taasisi takatifu ya ndoa katika bustani ya Eden. Hatimaye ndoa ndio inazaa familia. Sikia hii, usianzishe familia kabla ya ndoa. Na nilipofundisha ya kwamba mambo ambayo hayatakiwi kuanza nayo au kuyafanya wakati wa uchumba, msipate watoto, sikumaanisha kwamba ikiwa huo mtelezo wenu uliwapelekea kuteleza na kiumbe kuanza kutungwa tayari, huyo mtoto hata kama haonekani, yuko kule ndani prenatal, ni mtoto, ni mwanadamu, ana haki ya kuishi. Tafadhali usiue kiumbe ambacho kimeshatungwa. Mtoto au ile mimba sio dhambi. Dhambi ni kile kitendo chenu mlichofanya. Kwa hiyo vijana, tunaposema kwamba msizae watoto kabla ya ndoa, haina maana watoto wakija muwaue. Hao watoto wana haki ya kuishi. Tafadhali usifanye dhambi mara mbili, dhambi ya uasherati na dhambi ya uuaji. Tunasoma katika Mwanzo 2:18, fungu tunalolijua sana, ya kwamba si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa ili useme huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, kuna mambo unatakiwa uyajue. Nianze na sheria ya nchi yetu Tanzania. Sheria ya nchi yetu inasema ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke unaokusudiwa kudumu kwa muda wa maisha yao yote, yaani milele. Sheria ya nchi yetu inasema mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo kinyume na mwanaume na mwanamke, hiyo sio ndoa. Wale wengine wa ule upande mwingine ule, hizo sio ndoa zinazotambulika na nchi yetu, licha ya kwamba dini imeharamisha, Mwenyezi Mungu ameharamisha ndoa za jinsia moja, lakini hata sheria ya nchi yetu imezikataa, sio ndoa, haizitambui. Sasa je, ni lazima ndoa isajiliwe? Ni lazima kusajili ndoa? Ndiyo. Kila ndoa inayofungwa iwe ya kidini, kiserikali au kimila, ni lazima isajiliwe kwenye daftari la msajili mkuu wa ndoa ndani ya siku 30 mara baada ya kufungwa. Sasa kuna ndoa za wale wenzetu ambayo ni ya wake wengi. Kwa hiyo kuna ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Kama ni Waislamu, basi kwa dini yake, kwa imani yao, anaruhusiwa wake wanne. Lakini wale wanaoifahamu dini vizuri huwa hawaendi kuoa hata wake wawili, kwa sababu dini yenyewe inataka ikiwa una mke zaidi ya mmoja uwapende sawa na uwafanyie mambo yote sawa, kitu ambacho hakiwezekani, maana mwanadamu ana moyo mmoja. Lazima mmoja atafanya mambo yanayokupendeza, utampenda zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo hiyo sio sawa. Ndoa ni lazima isajiliwe kama nilivyosema, kwa msajili wa ndoa anayetambulika kisheria na serikali. Ina maana basi yule anayesajili ndoa kanisani, mchungaji huyu anatambulika na serikali, anatambuliwa na hata vile vyeti ni vya kiserikali. Ndoa ya kimila ni ipi? Watu wengi wanasema wana ndoa ya kimila. Nimeona nikumbushe hili jambo ili watu wajue kwamba hiyo ndoa unayosema ni ya kimila, je, kweli ni ya kimila? Je, kweli ni ya halali? Ndoa ya kimila yenyewe pia inafungwa na katibu tarafa au mzee wa kimila ambaye anatambulika. Kwa maneno mengine, hata hii ndoa ya kimila pia ina vyeti. Sasa ile ya kwako unayosema ya kimila, ya kimila ina cheti? Kila ndoa ni lazima iwe na cheti cha ndoa, yani isajiliwe. Ni lazima mmoja au wote wawe waumini wa hiyo dini iliyofungiwa hiyo ndoa. Yaani kama ni watu wa kimila, basi serikali inataka hawa wote watu wawili wafuate hiyo mila, wawe watu wa hiyo mila. Na kama ni watu wa dini, wote wawili wafuate hiyo dini hiyo wanayoifuata. Hiyo ndio itakuwa inakidhi vigezo vile vinavyotakiwa.
Majukumu ya wanandoa. Sheria ya ndoa ya mwaka 2020 kifungu cha 63 cha sheria ya ndoa kinaweka wajibu wa mume kwenye ndoa. Kinasema hivi kwamba ni wajibu wa mume kumtunza mkewe kwa kumpa mkewe mahitaji yote muhimu. Hiyo ni sheria ya nchi yetu. Inasema hivi tena, mke atakuwa na jukumu hilo tu, yani la kutunza familia, ikiwa mume hawezi tena kwa sababu ya ugonjwa, hasa ugonjwa wa akili au ulemavu. Watu wa Mungu mnaonitazama huko mbali, kumbe ndiyo maana maadili yameendelea kuporomoka, kwa sababu wababa wengi wameacha wajibu wao wa kutunza familia na badala yake wameenda kufanya mambo ambayo sio yenyewe. Kumbe ndoa inataka mwanaume kama kichwa, ambaye yeye mfano wake ni Yesu Kristo mwana wa Mungu anavyoishi na mkewe, mkewe ambaye ni kanisa. Yeye ndiye anamtunza mkewe. Ninachofanya hapa sasa hivi ni Kristo analilisha kanisa lake kupitia mwanadamu mdhambi mwenzenu. Hivyo hivyo mwanaume ana wajibu wa kumtunza mke wake kama neno la Mungu linavyotaka. Sasa hivi wanawake wengi wamejiingiza moja kwa moja kwenye kutafuta na wakaacha majukumu yao ambayo ni ulezi wa watoto pamoja na familia. Kama matokeo hayo, watoto wamebaki wakiwa wapweke, watoto hawana mtu anayewatunza, na hivyo inafanya hawa watoto wanajilea, na hivyo mmomonyoko wa maadili unaendelea kututesa katika nchi yetu ya Tanzania. Mmomonyoko wa maadili unaendelea kumomonyoka siku kwa siku, kwa sababu baba na mama wote wanaacha, wanakwenda kutafuta. Na bahati mbaya sana, mama wa mama wengi anakwenda anatafuta, anapitiliza, anaacha wajibu wake. Sasa tufanyeje? Mke na mume wawili huko duniani inasemekana kwamba mwanaume na mwanamke wako sawa, inasemekana. Lakini ukija katika neno la Mungu hawako sawa na hawawezi kuwa sawa. Biblia inasema ya kwamba mwanamume ni mfano wa utukufu wa Mungu, na pia mume ni kichwa cha mkewe, kama ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa. Sasa basi, huyu mwanaume ambaye yeye ni kichwa, yeye ndiyo muonesha njia. Hiyo ndiyo maana yake. Tuna masomo mazuri sana mbele, tutaona maana ya kichwa, kwa nini mwanaume ni kichwa. Usikose tafadhali, usikilize ili yakusaidie. Sasa huyu mwanaume yeye ndiye anayepaswa hasa kutunza hii familia. Mke ni msaidizi wake, anamsaidia mwanaume. Haina maana kwamba kama mwanamke ni msaidizi, basi majukumu yote ya baba ayaweke kwenye mabega ya mama. Haitendeki hivyo. Baba ukifanya namna hiyo, huyu mama anaacha kukulea wewe mwenyewe na anaacha pia kulea watoto. Matokeo yake wote wawili watoto wake wanapotea. Yaani mtoto wewe mwanaume na wale watoto wake wengine wote wanapotea. Wanapoteaje? Mama anaondoka alfajiri, anawahi kwenda kuuza hivyo anavyouza, anaondoka hata watoto hawajala. Ninyi mashahidi, asubuhi unapoenda kazini unakutana na watoto asubuhi tu wananunua vitu barabarani. Ina maana mama alishindwa kuamka asubuhi kukoroga uji wa watoto. Hawa watoto ambao wanakosa chakula bora hawawezi kufanya vizuri kule shuleni. Matokeo yake wababa wengi anamlaumu mke wake kwamba hawa watoto hawana akili kama wajomba zao, yaani wakaka wa mama. Ndio wanaume wengi wako hivyo, lakini anasahau kwamba yeye ana mchango katika hili jukumu la malezi. Akina baba, shikeni majukumu yenu ya malezi. Angalieni nyumbani, hakikisha mama ana kila kitu. Kwa nini nimesema kwamba usipomtunza mke wako wewe mwenyewe haitakusaidia wewe mwenyewe, na huyu mama atashindwa kukulea. Mama anapotoka kwenye hizo shughuli, bado za nyumbani zinamsubiri, hata kuwa na muda na wewe wa kukuangalia.
Na hivyo kwenye hii ndoa kutakuwa na changamoto. Mama ambaye kila kitu anajifanyia mwenyewe, kila kitu mama ndiye anajifanyia, alafu baba anayambayamba tu kwamba hujui mimi ni mwanaume, hujui mimi ni mwanaume. Ukiona mwanaume anatafuta kujulikana kwamba yeye ni mwanaume, ana kasoro, yuko jangwani, anapaswa kutoka. Mwanaume anajulikana tu kwamba yeye ni mwanaume kwa vitendo vyake. Na Mungu ameumba kitu cha ajabu sana. Mwanaume anayeishi kama mwanaume nyumbani hadai heshima. Heshima inakuja yenyewe. Hawa wanaodai heshima ni wale ambao hajui hata mkewe anapaka mafuta gani. Alafu anashangaa mke wake anazeeka kila siku. Mafuta aliyopikia yaliyobaki ndio anapaka. Uso utaacha kukunjamana. Mama wa watu yale aliyopikia yamebakia, hayo ndio anakunguta kunguta, ndio anapaka. Atakuwa na ngozi nyororo mkeo? Hawezi. Badala yake unasema sijui nilikosea, jamani, wengine wanawake wazuri, wa kwako mzuri zaidi baba, ila umtunzi. Tunza wa kwako ni neno la Mungu. Tunasoma katika Waefeso 5. Ukisoma Waefeso 5 ukianzia lile fungu la 25 utaona linavyochambua ya kwamba enyi waume wapendeni wake zenu. Kupenda kunaendana na kutoa. Yohana 3 fungu la 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Unapenda mkeo, toa, toa pesa akapendeze. Toa pesa. Na ndiyo maana mwanaume unatakiwa utafute pesa. Mwanaume hatakiwi kufanya kazi moja. Unarudi nyumbani saa 10, unakaa unabadilisha channel, CNN, BBC, Hope Channel. Sijui Hope Channel nao wanatuwekea wekea nini hapa? Nenda katafute kazi nyingine. Mwanaume ni kuwa na mafaranga mfukoni ili familia yako iishi vizuri, istawi. Kwa sababu tumeumbwa tofauti. Ninyi wa baba mjue, mwanamke ameumbwa tofauti na mwanaume. Si ajabu ndio maana Hawa alipata nafasi ya kula tunda. Wakati Adamu ameona upuuzi kutembea bustanini, mwanamke anataka kuona mambo mengi, kwa hiyo akaenda zake kwenda kupunga upepo bustanini. Ni vipi kama Adamu angekuwa kando, shetani asingepata nafasi. Lakini wakati yule mama anapunga upepo mwenyewe, mara anacheza na vipepeo, anacheza na ndege, lijamaa likaja, oya, jambo vipi? Eti mmeambiwa matunda msile? Hapana, tumeambiwa. Anaanza kujielezea, tabia ya wamama ya kujielezea. Mwisho wake akapatikana baba. Ndoa inataka baba, muangalie mke wako kama kitu chako kizuri cha thamani. Hatokei tu, na ukimtunza mke wako vizuri utamuenjoy kwa miaka mingi. Si nimewaambia yangu inaenda miaka 35. Unafikiri mume wangu anasikiaje akiniona? Anajisikia vizuri, lakini ananitunza. Sasa wewe unataka matokeo mazuri, kutunza utaki. Ndio maana wanawake wengine wananuna nuna kwa sababu hakuelewi. Unatoka na suruali, unaingia na suruali, yani hakuelewi baba. Wanaume tutajifunza mbele kwamba sisi tumeumbwa tofauti na ninyi, na mkubali. Jana nilisema kwamba wakati ninyi mna milango mitano, sisi tuna 6. Na huo wa 6 unafanya kazi vizuri sana. Laiti kama wababa wangejua kuishi na wake zao kwa akili. Tutajifunza hili somo kwa ndani, kuishi na mke kwa akili. Mngetumia mlango wa 6 wa wanawake ili muendelee. Wababa wengi wanafahamu, mke wako alikuja, ulimwambia kitu fulani, akakwambia mi naona kulima hicho kilimo kweli mwaka huu. Hapana, kwani umeona nini? Hamna, ila tu roho yangu. Ni mlango wake wa 6 wafahamu, kubali. Tumewekwa hapo ili tuwasaidie, na ndiyo maana sisi ni wasaidizi. Kubalini ili wake zenu wawasaidie. Mwanaume anayempa nafasi mkewe, hao huwa wanasonga mbele. Mwanaume anayetambua kwamba mke wake ni kiumbe wa pekee, anayekubali kwamba amsaidie, huwa wanaendelea. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwanaume anafanya jambo moja, mwanamke anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mama anakwenda shambani, anaenda kazini, anaenda kwenye biashara, anaimba kwaya. Na ndio maana kwaya nyingi waimbaji wake ni nani? Ni wanawake.
Na hiyo hamuelewi. Miongoni mwa sababu zinazofanya wanaume wanakufa mapema, wanaume ni antisocial, wanaume hawajamiiani. Yaani sio ile unayojua wewe na ujinga wako, ni antisocial. Wanaume ni antisocial, hawapendi ile kushirikiana, kusocialize. Na ndio maana hata kwenye kwaya wanaume wengi wamekaa hapa, wakiingia kuimba wanaume wako wawili, wanaume wako watatu, wamama tele, hawaimbi kwaya. Hiyo inawamaliza. Ukisocialize mambo mengi, stress nyingi zinatoka. Waimba kwaya, kwanza waimba kwaya tunazeeka polepole. Mimi nimeimba tangu mtoto na naimba mpaka sasa kwaya yangu ya Mazimbu. Ingieni muimbe kwaya. Ninamaanisha hivi, ndoa inataka ni kwanza, ndoa ni taasisi takatifu, imeanzishwa na Mungu. Kwa nini shetani anaipiga vita? Kwa sababu ndani ya ndoa ndicho chombo ambacho Mungu anatengeneza raia wake wa mbinguni. Na hivyo ndio maana shetani anaipiga vita. Wakati wa kuposana shetani yupo, ndoa inapofungwa shetani yupo na anawapatia sana. Nafikiri nitagusia kwenye hii mikutano kwamba ndoa siku inapofungwa watu wengi wanakosea pale, wanakuja kanisani wanapata baraka, lakini wanapotoka nje ya mlango wa kanisa huwa wanamwangalia Yesu, alafu wanamwambia unaenda wapi? Na we unaenda wapi? Yesu, sisi tunaenda ukumbini wenzako kwenda kuserebuka, we unaenda wapi? Baki wewe, si umemaliza mambo yako kanisani, baki. Wanakwenda wenyewe sasa ukumbini, wanayoyafanya ni aibu tupu. Yesu anakuwa hayupo. Fikiria ninyi tuliojifunza jana na juzi uchumba, ni usiku wenu wa kwanza, chakula chenu cha kwanza, alafu mezani kwenye sherehe mnaketi na ibilisi badala ya Yesu. Tutaendelea kujifunza masomo haya. Mwalike mwenzako, usikose. Tunapomaliza hili somo, tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, binti yako mimi mtumishi wako nimeifundisha kibinadamu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atufundishe mioyoni kile ulichokusudia tukipate. Hatimaye Bwana, mioyo yetu ikatakasike, ndoa zetu na familia zetu zikawe bora na imara. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Jina langu ninaitwa Isaya Obedi Chengula, ni mzaliwa wa Njombe, ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne wa baba na mama mmoja. Bahati mbaya wazazi wetu wote walifariki dunia, nikabaki na wadogo zangu watatu na mimi pia nikiwa ni mtoto wa nne. Maisha yetu yalikuwa ni magumu sana, ilinibidi nianze kuuza nguo za mitumba ili nipate chochote kitu.
Tangu nyuma mimi nilikuwa na maisha tofauti kabisa na haya naishi sasa hivi. Nilikuwa na maisha ambayo ya mahangaiko sana. Nilikuwa naishi Dar es Salaam, ndio nilipoanzia maisha. Nilikuwa nafanya kazi ya umachinga, baadaye nikaanza kufanya kazi ya kufungulisha mitumba, nikawa na sehemu nzuri tu ya biashara. Mungu akanijalia kweli, nikabahatika nikaoa mke wa kwanza ambaye ndo alinizalia mtoto wangu ambaye anaitwa Dickson. Kwa sasa yupo kwa bibi yake Makambako. Kwa kweli nilikuwa na maisha kidogo, nilipooa mambo akawa kidogo yameanza matatizo, nikawa mlevi, nikaanza kunywa pombe, kanywa pombe sana sana pombe. Mwanamke ndani tukawa tu hatuishi kwa usalama, ndoa imekuwa sio ndoa, tukawa kila tunaishi tofauti tofauti. Baadaye mwanamke ikabidi tuje tuachane, aliniacha nikiwa mazingira mabovu, akanitelekezea mtoto. Baadaye mama akabidi amchukue mtoto wangu aishi naye, ambaye ndio yuko Makambako. Kwa mara ya kwanza kikweli nilikuwa na maisha kidogo ni mazuri, nilifikia hatua kuwa na wafanyakazi 12 ambao nilikuwa na sehemu za kufungulia biashara za barabarani, nilikuwa na sehemu 8. Kikweli nilikuwa na maisha mazuri mpaka nikafikia hatua kujenga nyumba Mbagala Vikindu. Na nyumba yenyewe sikuweza, kutokana na mazingira ya pombe sikuweza kumaliza, ikaishia kuwa pagari ambayo na kama sikupaua atakupaua. Ikabidi niache kutokana na mazingira ya mwanamke ndani tulikuwa ni ovyo na mazingira ya pombe yakawa ni zaidi na zaidi, mpaka kafikia hatua kuachana na mwanamke. Kikweli ikawa sasa maisha yangu yalishakuwa nimekata tamaa.
Ni mtu ambaye nikipata shilingi 10,000 20,000 basi natafuta sehemu pa kunywa pombe, kunywa, kulala. Basi ilikuwa hivyo, yani nilikuwa nishakata shauri kabisa kwamba mwelekeo wangu hata siuelewi kwa kweli. Hata ukuta hata majumba yenyewe toka nimejenga imekuwa kama gofu.
Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kuiona hali yangu. Ilibidi shangazi afunge safari kutoka Mbeya hadi Dar es Salaam kunichukua kwa nguvu ili niepukane na jangwa hili la ulevi uliopindukia.
Aliyeweza kwenda Dar es Salaam na kwenda kumchukua alikuwa ni mamangu mimi mzazi, lakini kwa bahati nzuri mama huyu ambaye alienda kumfuata, ambaye yeye ni shangazi yake, anakuwepo hapa siku ya Ijumaa na Sabato, lakini siku hizi zingine zote anakuwepo huko polini. Kwa hiyo muda wote ninakuwa naye mimi, lakini kila asubuhi ninakuwa naye kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu kwenye kesha la asubuhi na usomaji wa Biblia.
Ndugu zangu walinifundisha habari njema za wokovu, nami nimeamini na nimebatizwa kwa maji mengi.
Na kitu kingine ambacho nilifurahi zaidi na kushangaa kusema kumbe dini za wenzetu wanapoomba kwa kupiga kelele na kwa kufanya hivi sijui wanatoa mapepo, kumbe huku haipo kwenye Biblia. Nikajua kumbe sisi tunapotea. Na kitu kingine bwana nilichokuja kujua kwamba Sabato ndio dini ya Mungu na ndio dini sahihi, kwamba siku ya kusali ni siku ya Sabato. Kwanza na amani, amani kubwa sana, kwa sababu narudi nyumbani unafurahi kama hivi, nacheka na mama yangu na binamu yangu, nasoma neno la Mungu kwa amani. Amani kwanza ni kitu cha muhimu, nina amani. Na kingine kwenye kazi, namshukuru Mungu, tofauti na mara kwanza unapata afu mwisho wa siku unaenda kunywa, ngoja nichachue kidogo cha kulalia usingizi. Saizi ile hali haipo, hela inakaa inaiona, kwa sababu ukiwa mlevi kikweli hela inapotea, haufanyi la maana. Lakini kwa sasa hivi hela inaonekana. Na zaka na sadaka, kujua kutoa zaka na sadaka. Mara kwanza nilikuwa mbishi kutoa zaka na sadaka, lakini binamu yangu toa zaka na sadaka, toa zaka na sadaka. Ni kweli kutoa zaka na sadaka, una baba anaenda ise. Yanaenda tena kwa amani kabisa, na ukuta na baba, yaani Mungu ukiomba bana nataka leo hivi hivi hivi, hata kwa kuchelewa, lakini linatimia.